Tuelekee tena kaunti namba 22 ambapo makumi ya vijana kutoka maeneo ya Githunguri huko Kiambu wameelezea matumaini yao kuhusu mradi wa serikali wa elimu ya mitandaoni, wakisema utawawezesha kujiajiri. Wakizungumza katika chuo cha mawasiliano na teknolojia huko Githunguri, wamesema mpango huo umetoa fursa adimu kwa vijana kusomeshwa masuala ya teknolojia na kuwataka wenzao kuukumbatia.
One of the programs that should be implemented ni kama vitu more complex, like vitu kama software engineering, vitu kama AI, because that is where we are going right now. So tukisoma these courses, we are able to get more jobs, like tutakuwa in the job market, tutakuwa one step ahead.
Pia kama sisi kama alumni, we also need some refresher courses kama AI, umesikia, alafu cloud and multi-cloud infrastructure. I believe they are going to create jobs for us as trainers.
So you'll find a situation whereby a youth is coming from a very farther end of the Githunguri. They may not be able to reach here. We have to collaborate with the like partners, some or like collaborators like the kind of a church, so that they can be able to give us a maybe mobilize for the youth and also give a place where those youth will be able to learn for those 2 days. Then after that, those youth have been able to be trained. They can come to the ICT center in Githunguri and continue practicing the skills that have been able to learn.
Kutoka kaunti namba 22 tuelekee kwake Jane.